Na kampuni ya uchimbaji madini ya GEMINI inayochimba madini ya dhahabu na vito wilayani Ruangwa mkoani Lindi imetoa msaada wa madawati 150 yenye thamani ya shilingi milioni 12 kwa ajili ya kukabili upungufu unazokabili shule za msingi na sekondari wilayani humo. Akipokea msaada huo kutoka kwa mwakilishi wa kampuni hiyo Hassan Kungu, mkuu huyo wa wilaya ameshukuru kampuni hiyo pamoja na wachimbaji wadogo wadogo kwa kushirikiana kuchangia madawati, ambapo ameyataka makampuni na vikundi vingine kuiga kusaidia maendeleo yakiwemo afya na elimu katika wilaya hiyo na mkoa kwa ujumla.
Tunajua tuna makampuni mengi ya madini, tuna makampuni karibu 43, tuna wachimbaji wadogo wadogo karibu 400. Sasa kwa namna ambavyo wachimbaji hawa wameanza kuonyesha mwanga wa kushiriki na jamii katika kuleta maendeleo, katika kusaidia wilaya kukamilisha zoezi la madawati, nina imani hata makampuni haya makubwa yanayokuja yataiga mfano wa GEMINI na mfano wa wachimbaji wa Namungo.
Kushirikiana na wachimbaji wadogo wadogo, tumeona kampuni imeona kwamba imsapoti kauli ya Mheshimiwa Rais kwa kuwa wanafunzi wote hivi sasa wanatakiwa wasikae chini, wakae kwenye madawati. Kwa hiyo imeunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza madawati haya ambapo kwa ujumla wake yako 150 yenye thamani ya milioni 12,750,000. Kwa hiyo leo hii tunakabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ruangwa kama sehemu ya kusapoti kauli ya Mheshimiwa Rais, wanafunzi waweze kukaa kwenye madawati badala ya kukaa chini.
Na bado ninakaa nayo vizuri. Jitihada nyingi wamezifanya, kwa sababu kutokuwa na taarifa na za msingi na kuwa na maelekezo mazuri, leo tumeamua au tumeamua pamoja kushirikiana na kutoa hali halisi ili wajue kwa Namungo sasa imeamua kufanya nini.
Wilaya ya